Je, watoto wetu wana ujasiri wa kuambia wengine kwamba tatizo lako ulilonalo ungelienda kanisani kwetu? Wanakosa ujasiri kwa sababu hatujawaaminisha uwezo wa Mungu tuliye naye. Lakini cha pili, tumekariri kwamba mtu ambaye anapaswa kuhubiri Injili lazima apitishwe na baraza la kanisa kwanza. Sikiliza, mtu anapanda kwenye mimbari pale kuongea, wazee wa kanisa mlioko hapo, huyo ndiye tuwe makini naye anayepanda pale. Mmenielewa vizuri eh? Lazima tujue analisha nini. Lakini habari ya mtu mmoja mmoja haitaki baraza. Mungu atusaidie sana. Na mazingira yoyote uliopo yanafaa kupenyeza aina fulani ya ujumbe. Yesu ndiye kiongozi wetu mkuu. Mnamkumbuka wakati anaongea na mwanamke Msamaria? Eh? Alianza kusema mimi ni Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, nimezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Umesikia jinsi alivyoanza simple kabisa tu, anasema mama, naomba maji. Hivi ni Pastor Singo alikuwa anafundisha hapa juzi ama ni nani? Ilibidi nimeipenda sana hii. Ukiwa una, yani wewe ni kizuizi cha injili, utatumwa mkate. Mnakumbuka Yesu akaangalia mazingira akasema hizi ndume zikibaki hapa, hizi ndume zikifanya nini? Zikibaki hapa injili haiendi. Mwisho na wale jamaa, kwa nini siwe, kwa nini hawakushtuka? Wanaume 12 mnatumwa mkate wote. Wote wakatumwa mkate wote. Hivi mna habari kuna watu makanisani ni vizuizi vya injili? Wapo. Maana ni kwamba unapambana na matokeo, hupambani na chanzo. Ndio shida yako. Hiki unachokiona hapa ni matokeo. Na mimi nakuuliza swali, mtu ana malaria unampa Panado? Naongea na watu wana binadamu. Panado inatibu malaria? Hakuna. Pastor Nziku naye akagaragaza mahala fulani pa uzito kabisa. Akasema wote ni wagonjwa, ila wagonjwa wa kanisa hili wanagombana. Yaani huyu anagombana na huyu, yule, wote wanaumwa, lakini ugomvi humo ndani. Sina maana hiyo. Juzi nilikuwa nawasimulia wachungaji kwenye gari hapo. Nimekutana na mtu aliyebatizwa, yani aliyeongolewa na mchungaji Kusekwa. Yule alikuwa wa idara ya vitabu. Akanisimulia huyu binti jinsi alivyoongolewa na mchungaji. Ile staili mchungaji aliyotumia siwezi hata mimi kuitumia. Lakini chanzo cha kuongolewa huyu binti ni kwa sababu huyu binti aliwachukua watoto wa pasta akawapeleka disco toto bila idhini ya mchungaji. Na yeye amerudi akajua amefanya kitu kizuri kabisa. Kuna mmoja hapo akafokafoka, lakini mchungaji Kusekwa hakupiga kelele, akamwambia binti, ninakushukuru sana, Bwana akubariki. Na binti anasema huyu alikuwa ananifokea, alikuwa anamshangaa sana. Mimi nimewafanyia upendeleo, watoto wenu nimewachukua disco bure. Alafu nyie mnafoka hapa. Ila pasta yeye aliyomwona yule binti akamuona kwamba kwake ni mteja wa Yesu. Na mchungaji alitumia hiyo fursa kumfundisha habari za Yesu. Yule binti naye kuambia habari zake, hivi ninavyoongea ni mwimbaji wa kwaya ya Kinondoni Dar es Salaam. Sasa sikiliza nikwambie, hiki tukichukue kwa waumini wote tukakifanyie kazi. Sikia hii. Mchakato wa kila muumini ili kushuhudia. Namba moja. Namba moja. Kazi ya tu ilishasema na wahubiri wengi hapo walio. Jichanganye na watu kama Yesu.
Umeisikia vizuri hiyo? Jichanganye na watu kama. Sasa hapo ndipo weka nukta pu. Usikilize. Ukisikia jichanganye na watu kama Yesu, sijasema jichanganye na watu kama Mbaga. Mfano wetu wa uinjilisti ni Yesu, sio mtu. Haleluya. Mnakumbuka kati ya shutuma za Yesu, rafiki zake wenye tena anakula na sio mkafikiri kwamba Yesu alikuwa anaweka kwa watu mpaka wanafunzi wake. Kuna saa Yesu alikuwa anafanya vitu hawamuelewi. Sema mwalimu vipi? Mnakumbuka wakati yule mwanamke ambaye hatujui jina lake vizuri, aliyekuja akalia kwenye miguu ya Yesu akaanza kumpapasa miguu. Kasome vizuri, kati ya wanafunzi wake wakaanza kujadiliana, sema angejua huyu ni wa namna gani asingekubali. Pastor Mng'ong'o anasema akiingia mtu ambaye ana ile style mnayoifahamu ile, hata kukaa naye. Jichanganye na watu. Haleluya. Lakini kama nani? Kama Yesu. Jichanganye kwa lengo la kufikisha habari njema. Nimefurahi jinsi wachungaji walivyokuwa na present hapa, maana wanabomoa zile ngome. Tuna ngome tumejijengea muda mrefu za kujitenga. Ngome kubwa sana. Na jana tumezibomoa na leo tunazibomoa. Mkisikia matukio yale, sitaki kuyataja hapa, lakini ameshatajwa hapa, ya wenzetu, na wewe fanya nini? Ila ufike kwa lengo la uinjilisti. Pastor Singo ameongea hapa habari ya misiba. Hizo tenda tumekuwa na wazee ambao wazee wa kanisa. Ikisikika tu kuna mtu huko amekataa kumzika, hiyo ni tenda. Maana mgogoro wetu sio maiti. Hivi Pastor Nziku, na sisi kale katoa wapi? Kwa sababu maiti barua.
Ni kwa sababu pale walipoishia Wayahudi ndio tukaanzia.
Pastor Nziku anasema Wayahudi walipoishia tukafanya nini? Tukaanzia. Eti mtu amefia Dar es Salaam anapelekwa Musoma. Wanasema tunaomba kwanza nini? Barua kwamba alikuwa mshiriki wa wapi? Dakika 10. Hivi una ugomvi na haya, ngoja niwaambie tena ya kujichanganya uipate vizuri.
Kuna visa vingi la kuwaambia hawa. Hawa pastor alipokuwa anazungumza habari ya watu wa daraja la juu. Pastor Mbaga amekuwa champion mkubwa sana wa kuwafikia hawa watu wa daraja la juu.
Kabisa.
Zungumza habari ya wakuu wa mikoa na kuhubiri mpaka
Ataitoa hiyo.
Nyongeza sio za huyo amewahi kwenda pale bungeni, kuna pale bungeni kuna mahali pa maombi. Kuna mahali pa Waislamu na Wakristo. Sasa ile sehemu ya Wakristo imetekwa na Wapentekosti na Wakatoliki.
Yeah. Na CCT.
Na CCT. Ni hadi alipopata huyu jamaa chance akapenya. Sasa ukiwa hujichanganyi hizi chance huzipati Kuna mahali pengine huyu ameenda, msiba ni wa Kikatoliki, lakini wenye msiba wanasema tunataka Pastor Mbaga ndiye ahubiri, sio paroko.
kabisa.
Mpaka uaminiwe kupewa hicho kibweta cha Katoliki sio jambo rahisi. Na
Unajua nyinyi hamuelewi tulikotoka. Kwenye habari ya kushika dini, sisi ndio wale ambao ulikuwa una yani viatu unapiga kiu Ijumaa.
Na nguo unanyoosha, kila kitu kiko sawa sawa, na makande yamechemshwa. Na kabia basi, nilikuwa sitaki kuisema hiyo, nimwachie mzee Mkwizu siku moja aiseme. Huogi. Lakini baada ya kuelewa, jamani, tujichanganye na hawa watu. Na mnajua wana changamoto kweli kweli, tuwafikie. Sikiliza hii. Namba 2, kuwa mtu wa huruma. Usichukulie vitu rahisi rahisi tu. Kuna watu wana shida, lakini kwanza Pastor Nziku, hii ni ya kwako. Kuna siku pia niliongea na mwenyekiti, nilimchomekea hii. Nikamwambia kama ingelikuwa ni mamlaka yangu, katika chama chetu kile cha ministerio kile, tungekuwa na kakozi maalum ka ushauri nasaha, angalau introduction, ili mtu ajue unaongeaje na mtu mwenye shida. Mfano, mtu hawezi kuambia kwamba yani usiku sijalala. Shida ni nini? Yani unajua hii, mke wangu amenifanyia hivi na hivi, mume wangu amefanya hivi na hivi, alafu naambia kitu kidogo hicho. Kwako nafikiri ni kidogo, lakini kwake ni nini? Cha kwanza kabisa, mtu akikusimulia shida zake, onyesha huruma. Pole, imekuwa hivi, akakunyima chakula, pole sana. Unafikiri tufanyeje ili tatizo liishe? Kwa sababu kwenye ushauri nasaha tunasema wewe kansela huna majibu, mwenye majibu ni mteja. Ni kazi yako kumsaidia kugundua majibu yaliyofichika. Yesu alikuwa na huruma na ana huruma mpaka leo. Kuna watu watakuja kwako sio ili uwape majibu, wanahitaji kusikilizwa. Haleluya. Wahurumie watu. Namba 3, shughulika na mahitaji yao. Shughulika na mahitaji yao. Nataka nimtolee mfano Pastor Mng'ong'o. Ni kati ya karama zake, ila huenda hata naye hajijui. Ila tu nimekuwa nikimchunguza mara nyingi, nikasema huyu naye ana karama yake. Huyu bwana akienda, hata kama ni kushuhudia au kwa washiriki, akikuta kuna kazi zinafanyika pale, huyu na suti yake utamkuta amebeba maji. Si aliwachunga hapa eh? Utakuta kama ni kuni anafanya nini? Jishughulishe na mahitaji ya watu, wanaguswa. Sio unakuta watu wanatwanga, naongelea kwa mazingira ya kwetu. Hivi na nyie pia mnatwanga huku Wahehe? Eh? Unakuta watu wanatwanga, wewe unaambia Yesu anakupenda. Wao wanaendelea. Jamani Yesu. Mwambie bibi kaa pembeni. Unajua unaanzia hapo hapo eh? Biblia inasema watu wawili watakuwa wanatwanga. Mmoja anatwaliwa, mmoja anafanya nini? Injili si imeanzia hapo tayari. Jishughulishe na mahitaji yao. Haleluya. Ndio sababu ninakazania sana habari ya kuwa na nini? Mmenielewa? Msio napiga kelele hii. Ndugu yangu huyo hapa huyo. Huyo bwana huyo. Simama tu bwana. Namtoleaga mfano huyu kwa sababu tumetoka mbali. Huyu mwinjilisti msimuone hivi. Ana ng'ombe. Hajakutajia tu idadi hapa. Haya sasa. 40. Ila ukimuona hivi unamchukulia tu. Vijana sema unamchukulia poa.
Hela hapa. Ikiwa wainjilisti wote tutaenea kuwa na hela, wainjilisti tutatoka kwenye maeneo tuliyoko.
Watatoka.
Fikiri kwamba yaani Mungu naye ana hekima. Tukienea wote hela, tutaacha yale maeneo wengine, sio wote.
Huyu hana wito wa uinjilisti. Ukiona mtu akifanikiwa kiuchumi anakimbia eneo la utume, hana wito. Kuna kisa nafikiri mchungaji anaweza akitoa baadaye, Pastor Mng'ong'o huko baadaye, cha yule bwana tulikuwa tunaongea na kina Fundikira, alienda eneo akafanya kazi akanunua mpaka Land Rover, lakini alibaki wapi? Maana yangu ni kwamba huduma kwa jamii ni mkono mkubwa sana wa uinjilisti. Na hii inanisikitisha sana, maana Dorcas, Amo huko kwenu bado vipo vinafanya kazi majina Ni kama vile hamna pastor, ndio ukweli wenyewe.
Majungu tu hamna hiyo.
Hakuna kitu. Zama hizo ikiwa ina nguvu hii Dorcas na Amo, unasikia wanakwenda eneo fulani, Amo wanajenga nyumba, Dorcas wameleta vyombo, vyakula vinapikwa. Siku hizi
Sasa wewe pastor, hata watu kupunguzia watu damu, mtu ana miaka yote hajapunguza damu.
Pastor Shauri anasema unaongea hayo kupunguziana tu damu. Watu wamegoma. Jishughulishe na mambo yao. Namba ngapi hiyo? Haya, tunaingia namba 4. Teka usikivu wao. Sawa sawa? Teka kitu gani? Usikivu wao. Ngoja nimkumbushe Pastor Singo, wakati tunasoma Suji, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Hamisi Abdi, ni Muislamu. Alituita siku moja na Singo anasema, "Halo, nyie mna kizizi nini?" Yaani mzizi wa dawa. Sasa kwa sababu tulikuwa tunahubiri sekondari wakati huo. Anasema siku ambapo inatangazwa kwamba Ijumaa au Jumamosi ijayo mnahubiri nyie, hakuna anayedoji hata huyu. Siri ni nini? Na mimi nawaambieni hapa, nyie ni wahubiri wa Injili. Hii ni biashara ya Yesu. Hakuna biashara nzuri kama hujatengeneza mazingira ya mazuri ya biashara. Tutaongea masuala ya media hapa. Kwenye media, tunapohubiri kwenye media, tunamkamata hata mtu aliyeingia katikati ya kipindi. Yaani ile ndio anafungua mara kwanza, pap, sentensi ya kwanza lazima uhakikishe unamkamata haondoki. Ile anasema ngoja nisikilize kidogo, anajikuta dakika 60 zimeisha. Sasa utakamataje usikivu wa watu? Namba moja, namna ukamata usikivu wa watu, jua wateja wako wanataka nini. Wewe unapeleka wali Masaini, hujanielewa. Unakumbuka siku ile nilipouliza Masai, siku ile pale tulipokuja pale nikauliza, si ulikuwepo wewe? Niliwauliza Masai, kati ni chakula kipi ambacho mnakipenda kuliko vyote? Wakaniambia nyama na maziwa. Tulikuwa wote bwana pia. Nyama na nini? Na maziwa. Ndio ile morani moja alikuwa na upanga hapa, nikamuuliza, sasa umekuja kuabudu alafu una upanga wa nini? Akasema mtu akichezea hii dini yetu namshughulikia. Teka usikivu. Huyu bwana huyu nimtolee mfano huyu kwa staili yake ile ya, mlisikia picture roll eh? Unajua ndio njia ya kuteka usikivu hii. Amefanikiwa na picture roll Masaini. Huyu bwana akafanikiwa na huduma ya maombezi kwa wagonjwa. Ameteka usikivu wao. Anza kujifunza wale watu pale ni kitu gani ambacho wanakipenda zaidi. Haleluya. Namba 5 ndipo nimalize sasa. Asante sana. Alafu baada ya hapo, baada ya kuambia yote hayo, waonyeshe kwa vitendo maisha. Unakumbuka Yesu anasema nifuateni. Paulo anasema mnifuate kama anavyomfuata nani? Kristo. Ninapomalizia hili, Pastor Singo alitukataza. Hey, sikiliza. Upende usipende, huu ndio ukweli. Huwa tunawaambia watu, angalia kile kinachohubiriwa lakini usiangalie matendo. Si ndio hivyo eh? Ni uongo mkubwa. Hata usipowaambia watakuangalia. Pastor Mng'ong'o, unakumbuka siku moja tulikuwa na wewe hapa Mafinga, tukaingia kwenye hoteli moja kula chakula. Jamaa moja kaja pap, aliposema nilikuwa nakuangalia tu. Sasa mimi ni fulani nakutazama sana, nasikiliza unapofundisha mambo ya chakula, lishe. Na aliona ile menu niliyokuwa nayo pale, anasema nimeamini unachokisema.
Akatulipia chakula. Tulikuwa na pesa, akalipa chakula chote. Kumbe yeye tu alikuwa anataka, huyu jamaa anasema hivi, hebu niangalie lishe yake, hivi ndivyo ilivyo. Angekuta bonge la wali hivi, alafu ka protini haka. Jamaa anatupiga saundi huyu, hamna chochote hapo. Sikilizeni, mhubiri wa Injili, popote ulipo, wanafunzi wako watakuangalia maisha. Ikiwa kuna kitu cha kumuomba Mungu sana, mwambie Mungu nisaidie niishi kulingana na neno. Watu wayaone matendo yenu, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Aliye mbinguni. Ikiwa wote tutatii amri ya enendeni, Yesu atarudi. Na moja ya sababu ya Yesu kwa nini haji, simple, ni hiyo tu. Ndugu zangu, Yesu haji kwa sababu eti Papa amesaini mkataba na Marekani. Hakuna hicho kitu. Wanaweza wakasaini mikataba na bado asitokeze. Analetwa na kitu gani? Biblia iko wazi kabisa. Habari njema ya ufalme itafanya nini? Itahubiriwa wapi? Ulimwenguni kuwa kitu gani? Hapo ndipo ule mwisho. Kama unataka Yesu aje haraka, tuondokane na haya matatizo hapa, hubiri Injili. Simple. Hakikisha kila mmoja anaambiwa habari njema ya ufalme, kila mmoja anaambiwa, kila mmoja anaambiwa. Yesu pale alipo, kama ulikuwa hujasoma vizuri Biblia yako, yupo kwenye kile chumba cha kutuombea sisi. Kasome vizuri unabii wako vizuri kabisa. Kitakachomtoa kwenye kile chumba ni moshi. Kwa nini atolewe kwa moshi? Ni kwa sababu yeye kila saa anatamani yeyote asifanye nini? Kwa kila kitaka kutoka anaangalia kuna Mchina hajajua. Sasa baba, ngoja tuendelee kushora Roho Mtakatifu, huenda atakubali. Mwisho anasema imetosha sasa. Mtakatifu nazidi kuwa mchafu azidi kuwa, inabidi kile chumba kijae nini? Moshi. Sitaki tena kwenda kwenye huo moshi uweze kuelewa huo moshi ni nini kwa kina, ila wewe kama mwinjilisti na kudokeza kidogo, nenda kaangalie maana ya moshi kiunabii, ni maombi ya watakatifu. Tuko sawa sawa? Watakatifu wapi ambao paka moshi unajaa? Na wakati tumezoea maombi ni kitu kizuri. Kuna watu wakati ule watakuwa wanalia hata lini, hata lini. Wako maporini, wako huko wanateseka. Yale maombi mpaka yanakuwa ni mazito, mpaka inabidi atoke aende kuwachukua. Lakini kama hatutatii amri ya enendeni, usipige kelele ya kwamba eti Yesu anakuja, Yesu anakuja. Aje kufanya nini? Wakati China, sasa hivi China, kuna mtu akiambiwa habari za Yesu anasema anafananaje ili nikutengenezee kopi yake? Yaani anafikiri Yesu ni bidhaa. Niwaombe tukitoka hapa, haya ambayo tumeyasikia yasiwe tu matamu kwenye masikio, yawe na uchungu kwenye matumbo ya kiroho. Tusiishie kusikiliza na kufurahi namna hii, tuingize kwenye vitendo. Kila ulipohubiri Injili. Kuna bwana alifariki kule Magomeni, alikuwa muumini wa Pastor Singo, anaitwa Mwinjilisti Tiba. Alikuwa anasema mpendwa, mpendwa. Mwinjilisti Tiba anaweza kuingia kwenye daladala Manzese, anaenda Kariakoo. Si kwamba ana safari ya kwenda Kariakoo. Amelipa hiyo ili tu ahubiri hapo kwenye daladala. Simame. Naomba utupatie ombi mzee.
Tuombe. Mungu wetu uliye mkuu na mtakatifu sana, tunalishukuru jina lako Bwana kwa sababu ya wema na neema yako ambayo umetuonyesha katika maisha yetu na hata wakati huu wa sasa. Neema yako iwe pamoja nasi, ukaturehemu pale tulipokosea, lakini ukatufungulie njia hii ambayo umeitangaza katika wakati wake kwa ajili ya wokovu wetu na kwa ajili ya wokovu wa watu wengine.
Amen.
Saidia watumishi wako ambao wananena neno lako kama kwa kusudi hili, Mungu wetu kalijaze katika mioyo yetu tuweze kulipokea. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Amen.